أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك. أصلي.
Tunaendelea ndugu mtazamaji, tulipoishia ni kuona mkono, mtu aliyelala mkono wake unatembea bila yeye mwenyewe kujitambua. Aweza akajishika mahala asipotarajia, denda laweza likamtoka likamchuruzika. Pangine kama mtu ana tabia za kutoka damu puani zaweza zikamtoka, na mkono huo huo ukaenda ukachokonoa bila ya kujifikiria, bila ya kujitambua. Ni vyema akishaamka pale aoshe mkono wake kabla hajautia kwenye maji ambayo ni kidogo, na kwa vigezo vya dini yaweza maji hayo yakachafuliwa. Na neno ambalo tunahitaji tulitolee maelezo kidogo au kulionyesha makusudi yake ni yapi, neno yadi, neno mkono. Sababu mkono kisheria, ndugu mtazamaji, ni huu mkono huu, lakini hapa kwenye hadithi hii kinachokusudiwa ni hichi kiganja cha mkono na si wote, sababu mtu aliolala akiamka hatumwambii aoshe mkono wote, bali kinachokusudiwa ni hichi kiganja au kitanga cha mkono, kwani ndicho ambacho upo uwezekano wa hicho kuranda huku na kule. Tamko jingine falyastanshiq. Falyastanshiq maana yake kama ilivyo katika baadhi ya riwaya, ingawaje katika riwaya yetu hii halikutajwa, lakini hutajwa pamoja, maana yake ni kuingiza maji puani. Sasa kuna alistinshaq na kuna alistinthar. Alistinshaq ni kuingiza maji puani, unaweka kwenye kiganja au unaweka kwenye kiganja unaingiza, hiyo ni istinshaq. Unapoyatoa ndio istinthar. Katika udhu tendo hilo lifatilie, yani lifanyike. Na wanasema wataalamu kuna faida nyingi tu za kiafya katika tendo hilo. Baada ya kuwa tulisoma tamko la hadithi kwa nia ya kusahihisha matamko yetu, pia tumetafsiri baadhi ya matamko moja moja ambayo tumeona yanahitaji maelezo ya ziada. Sasa turudi kwenye hadithi na kuipitia neno kwa neno. Alhadithu rabiu, hadithi ya nne kati ya hadithi 430 za kitabu Umdatul Ahkam ni hadithi iliyopokewa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa sahaba mtukufu kabisa Abu Huraira, Allah subhanahu wa ta'ala amuye radhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha tawadhaa ahadukum, anapotaka kutawadha au anapoanza kutawadha mmoja wenu. Idha tawadhaa ahadukum, anapoanza kutawadha mmoja wenu, falyaj'al, ajalie, aweke, atie, aingize. Falyaj'al, ajalie na aweke, fi anfihi, puani mwake, maan, maji. Anapoanza kutawadha mmoja wenu aweke maji, aingize maji puani mwake. Thumma, kisha baada ya kuyaweka, hilo tendo la kuyaweka puani ndio linaitwa al-istinshaq. Thumma, kisha baada ya kuwa ameingia puani, thumma liyantathir, kisha ayatoe, ayameke. Sijui kama kuna lugha nyingine ukiacha kumeka, nadhani wenzetu wa Kiswahili huko watakuwa wakitusaidia. Liyantathir, ayameke. Kwa hivyo aliyaingiza puani, tendo ambalo tunaita katika fiqh al-istinshaq, na aliyatoa puani, liyantathir. Waman istajmara, na aliyeamua kujisafisha kwa kutumia mawe matatu, matano, saba, tisa mpaka mwisho wa witri.
Anayeamua kujisafisha kwa mawe, waman istajmara, na aliyetumia mawe kujisafisha, falyutir, amalizie kwa witri, aishie 3 au 5 au 7 au 9 na kadhalik. Wa idha staiqadha ahadukum, na anapoamka mmoja wenu, min naumihi, kutoka katika usingizi wake, yani akitoka usingizini, ni dhahiri kwamba usingizi wake kwa kukidhi matakwa ya lugha, wa ila mtu anaamka usingizi wake, haamki usingizi wa mtu mwingine. Kwa hivyo wa idha staiqadha ahadukum min naumihi, anapoamka mmoja wenu kutoka kwenye usingizi, falyaghsil yadahu, akiwa ana haja kutumia maji, basi kwanza auoshe ule mkono wake. Na tumesema katika kutafsiri maneno moja moja, yadahu kwa maana kitanga chake cha mkono, akioshe kwanza, kisha baadaye aweza akaingiza mkono wake humo ili kufanya ightiraf. Wa idha staiqadha ahadukum min naumihi, na anapoamka mmoja wenu kutoka katika usingizi, alilala kaamka, falyaghsil yadahu, aoshe mkono wake, aoshe mkono wake. Na riwaya nyingine falyaghsil yadaihi, kama ilivyo hapa, aoshe mikono yake kabla an yudkhilahuma alinaa. Na riwaya nyingine kabla an yudkhilahuma fil inai, kabla hayajaingiza mikono miwili katika chombo cha maji. Aioshe thalathan, mara tatu. Ungeweza kujua hikma iliyopo au nini kilichozingatiwa. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inna ahadakum la yadri, hakika mmoja wenu hajui aina batat yaduhu, wapi mkono wake ulikuwa. Tumesema katika kutafsiri matamko moja moja, baituta inaonesha kulala usiku, lakini kundi la ahlul ilmi lile limesema makusudi yake hapa ni kuwa na maana kama hivi ile swara, yani aina batat yaduhu, wapi ulikuwa mkono wake. Yawezekana mtu katika hali ya kulala akajichezea sehemu za siri, pengine akakumbana na najisi huko, pengine akakumbana na hiki na kile kisichofaa. Sasa maadam tuna maji hapa kidogo, anataka kuyatumia, si busara kuingiza mkono. Lakini hata mengi ni vyema akaosha, kwa sababu kuna kile kinyaa cha kuona mtu alitia mkono wake katika hali isiyopendeza. Kwa hivyo bata yabitu hapa haikusudiwi kulala usingizi, lakini inakusudiwa namna mkono ulikuwa maeneo ambayo pangine kuna matatizo. Ndugu yangu mtazamaji, angalia hapa, utaona katika masala ya udhu tumesisitizwa sunna ya istinshaq, kuyaingiza maji puani, na sunna ya istinthar, kuyatoa, kuyameka yale maji. Lakini pia kuna sunna ya istijmar au ile ruhusa ya kutumia mawe, ni kwamba mtu mawe angalau yawe matatu au liwe moja ambalo lina ncha tatu. Anaifanya hivyo falyutir, afate utaratibu wa witri. Na pana maji hapa ili asiyapotezee tahara, au hata kama itabaki asiyafanye watu wakayanyanyapaa wakaona kinyaa. Wa idha staiqadha ahadukum min naumihi, mmoja wenu akiamka kutoka kwenye usingizi wake, falyaghsil yadaihi, aoshe kwanza mikono yake, kabla an yudkhilahuma alinaa, kabla an yudkhilahuma fil inai, kabla hajaingiza mikono katika udhu, katika chombo, aoshe ile thalathan, mara tatu, mikono imekuwa nadhifu. Fa inna ahadakum la yadri, hakika mmoja wenu hajui aina batat yaduhu, wapi mkono wake ulikuwa wakati amelala hajitambui, ulikuwa sehemu za siri, Ulikuwa anachokonoa puani, ulikuwa mambo ya kufikiria hapa ni mengi mno. Baada ya kupata hiyo maana ya jumla, tunaweza kusema hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasisitiza usunna wa istinshaq na istinthar, lakini pia unaeleza pale ambapo mtu anataka kutumia mawe ili ajisafishe baada ya kukidhi haja zake, azingatie witri. Lakini pia mtu asiingize mikono yake katika chombo cha maji ambacho hasa maji hayo yakiwa machache sana kidogo, na hali ya kuwa alitoka usingizini, aoshe mikono kwanza ili kujiridhisha kwamba yuko katika hali ya unadhifu. Ndugu mtazamaji, tunapenda tufuatie katika hatua yetu ambayo huwa ni ya mwisho katika somo, nalo ni kujua baada ya yote haya hadithi hii inatufundisha yapi yanayofahamika au yale tunayoweza kuyapata kutokana na hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunafahamu kumbe istinshaq, kuingiza maji puani wakati wa udhu, istinthar na kuyameka na kuyatoa, ni katika mambo yanayotakiwa ndani ya sheria. Alal aqali tunaweza kusema ni sunna, lakini wapo baadhi ya wanavyuoni walioyaona kuwa ni wajibu kwa sababu ya kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza tamko la amri. Amesema kwa mfano falyastanthir, wanasema hiyo ni amri, wal amru yaqtadhi alwujub. Na wale wanaoona ni sunna wameona ziko sawarif, vitu vilivyoepusha amri isilenge kwenye wajibu. La pili, mashru'iyat al-itar fi dhalika, kwamba kufanya witri ni jambo lililotakiwa kisheria. La tatu, mashru'iyatu ghasli al-yadaini au al-yadi min naumi al-layl, ni jambo lililotakiwa kisheria anapolala mtu usiku, kabla mkono hajaweka kwenye maji, akiamka basi kwanza auoshe. Jambo lingine ambalo linadadisiwa, hivi usingizi huu ni ule wa usiku, wa mchana hauhusiki? Watu mara nyingi mchana inaonekana kama wanalala, ni temporary sana, muda mfupi sana na hivi na hivi, lakini inavyoonekana dhahiri yake hata mchana mtu kama amelala usingizi mzito kabisa, msingizi wa kujinafasi, basi kwa kweli inawezekana kabisa akazingatia usuna huu. Jambo la mwisho hapa ni kwamba ni wajibu katika udhu, ni wajibu kutia udhu upya kwa mtu ambaye alitawadha na halafu akalala usingizi, si kwa kujituliza vizuri makalio yake, lakini aliyelala kwa kujituliza udhu wake unaendelea kuwepo hata baada ya kuamka. Ndugu yangu mtazamaji, nakukaribisha tena insha Allahu Taala katika vipindi vyetu vingine vijavyo, lakini leo muda umetutupa mkono, tunaishia hapa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك. أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك. أصلي عليك.